Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona rasmi watu wanasema kwamba Harmonize Konde Boy mjeshi anataka kuingia katika maisha ya kina Chris Brown, maisha kina Diamond Platnumz Simba.
Maisha mapya. Kabisa.
Watu wanasema bwana eti anaiga.
Sasa nishindwa kuelewa kwamba kwa nini kila mtu ana maisha yake bana, sio yeye, sio kuiga bana, kwa sababu kila mtu huwa anaamua kuishi maisha kulingana na changamoto anazozipitia.
Kila mtu ana maisha yake. Yeah.
Harmonize alikuwa na mke wake, alikuwa na Sarah, alikuwa anaishi fresh kabisa maisha burudani, lakini mwisho wa siku alikuja kuachana na mke wake, yakatokea kutokea na sivyo, anaamua kuishi maisha mengine ambayo yako tofauti na hayo ambayo alikuwa anaishi. Umeona?
Kweli.
Yeah.
Sasa ni kwamba Harmonize katangaza rasmi kwamba kuanzia leo
Yep. Leo tarehe 4 mwaka 2021 Januari hii.
tarehe 4 mwaka 2021 Januari hii, anasema anaenda kuanza maisha yake ya usingo, yeye na Zuu tu basi,
Single boy. Kwa maana yake yeye na mtoto wake litaenda.
maisha kina Chris Brown na mtoto wake.
Kwa maana yake endapo Harmonize atapata kuna mwanamke anayemtaka kuwa na Harmonize, akubali kwenda kumlea yule mtoto Zuu. Ya, yani maana yake ukubali kabisa nenda kwa Harmonize, lakini Harmonize sasa hivi anaishi na mtoto wake, yule mtoto wake ndio kila kitu kwake, naenda kumlea yule mtoto, nimpende Harmonize pamoja na mtoto wake.
Sasa Harmonize ameweza kuandika ujumbe huu kwenye akaunti yake Instagram na kusema kwamba starting single life for today,
Rasmi.
rasmi kwamba starting single life for today officially, just me and Zuu Konde. Anasema 2021 let me see.
Acha aone. Ko mama mtoto ndo amemwambia au Harmonize mwenyewe ameamua kwamba nataka mtoto wangu nikae naye.
Si mtoto na baba na haki ya mtoto wake.
Lakini si kisheria miaka 7. Miaka 7 kisheria kibongobongo
Yaani mama yupo around, sema haonekani kwenye makamera.
atakuwepo. Kwa atakuwa anakuja kumsalimia mtoto au atakuwa anaishi, anakuwa pale pale.
Au anaishi pale pale lakini haonekani kwenye makamera.
Lakini anakuwa ni akasema single, ana maisha ya single life. Maisha ya yeye mwenyewe, yani yeye na mtoto wake.
Si mama Zuu hawaponeka kwenye mahusiano.
Okay, au anataka atupoteze.
Kwa watakuwa pale lakini wanalala vyumba tofauti.
Okay, inawezekana. Au atakuwa anaishi na mtoto wake, mama yake anakuwa anakuja mara moja moja kumcheki.
Huenda.
Huenda ikawa hivyo, kwa sababu mtu akasema single life, basi inaweza ikawa ni kweli ni yeye na mtoto wake.
Maana katoto akasomi.
Mtoto bado mdogo huyu.
Kwa hiyo mtoto anataka kula tu.
Atakuwa anashinda naye studio, kwa maana yake kula, anaogeshwa mfanyakazi nini, vitu kama vile, maisha yanaendelea.
Si ni kula tu. Basi.
Mtoto kwa kike na wanasema mtoto wa kike na baba anaweza katulia, lakini na mama kidogo akiwa anamchekicheki mara moja moja, anakuja fresh, siku zinaenda. Akimisi mama anampeleka kwa mama, anaenda kushinda kule, baadaye anarudi tena.
Sasa unaona kina Chris Brown na mtoto wake Reality.
Yeah.
Aliweza.
Mama yake alijikataa mapema sana, akasema niachie mwanangu. Yaani hii ni damu yangu, huwezi kuondoka na mwanangu. Kwa hiyo inabidi uniachie mwanangu. Na mtoto alikuwa bado mdogo sana. Kaishi naye ni mpaka sasa ameshakuwa kabinti kakubwa kabisa.
Kakuchumbia.
Katoto kakali kale, kamisi kale. Kwa hiyo na yeye Harmonize anataka afanye yale maisha. Kwa sababu watu wanasema kwamba atakuwa ameiga Chris sasa Breezy. Na sio kwa sababu Diamond hajawahi kuishi na mtoto wake.
Lakini anaishi single.
Anaishi single lakini haishi na mtoto wake.
Sasa wadaku bwana wamechukua na kusema kwamba Harmonize ametangaza kukaa single mwaka huu 2020. Wakacheka kweli kweli.
21.
Mwaka huu 2021. Akacheka kweli kweli. Huyu hapa anasema kwamba kila kitu kukopi Simba tu jamani. Huyu hapa anasema kwamba kopi na wewe basi kama utaweza. Sasa kwamba na hiyo shungi ulivyobana ulitaka akopi nini sasa? Kwa sababu kwamba utajua mwenyewe. Kwa sababu kwamba basi kama wewe unakunya umesimama chuchumaa basi kama watu wengine ndo uendelee kusema wenzio. Kwamba ndo uendelee kumsema mwenzio anakopi. Ila kama huchuchumai basi wewe ndo wale wale. Kwa sababu kwamba si baba yake tu hujui. Anasema kwamba walimwengu bwana, kwamba ukionacho kafundishwa usafini. Kwamba walimwengu bwana, kila ukionacho kwa Harmonize kafundishwa usafini.
Anachokifanya kafundishwa safini. Kwa maana yake hakuna kitu ambacho yeye kafanya yeye mwenyewe. Vipo vingi sana lakini watu
Yaani huyu hapa anachosema kwamba Kila Harmonize anachokifanya hata kama anakopi kwa Simba ni babake, ana haki ya kukifanya kwa sababu maisha ya kimuziki yote ambayo Harmonize anayo
Walimwengu. Okay. Ya kukopi kama alivyosema Babu Tale. Kapitia kwa mikono ya Diamond Platnumz.
ni kutoka Usafiri.
Kwa maana yake mwache, na Baba Levo anasema mwache mtoto akikuiga akikuimba.
Baba Levo Babu Tale.
Babu Tale. Mambo mengi jamani. Babu Tale anasema kwamba mtoto akikuiga hamna tatizo. Kwa sababu yule si ni mtoto, kumtania baba ni kawaida na baba kawaida, kwa mwache tu Harmonize afanye anachojisikia.
Hapa anasema kwamba hii sikubali kabisa ise. Huyu mwingine anasema kwamba amesharudisha gari lakini
Gari la Sara alikuwa anasema kwamba amemisi Audi yake.
gari la Sara.
Bado anakuwa burudani nalo.
Sasa kwamba huyu naye kwani ni nani? Anasema kwamba huyu naye kwani ni nani kila kukicha yeye mambo yake anatuambia. Kwani usingo ni mziki?
Da.
Anasema kwamba kwani ni yeye ameposti hapa au ni Jay Modaku? Harmonize kuongelewa ni lazima. Kajipostia tu kwake, watu mealeta wenyewe hapa.
Insta story kule alafu
Sasa kwamba hivi kwani lazima useme jamani, si ukae tu. Sasa kwamba kama wewe ulivyosema Vision Girl kwenye bio yako, kwani ilikuwa ni lazima useme hivyo? Yaani
mtu anachunguzwa huyu aliye comment hapa kaandika kwake yeye yupoje upoje kwanza, sura yake ipoje?
huyu hapa sasa kwamba umenichunguza ndio umepata cha kucomment. Da, hongera bwana.
Na watu wana mambo.
Kwa sasa kwamba ndio utuambie sasa, si ukae tu kimya. Kwa sasa kwamba una wazimu kweli kweli. Kwa sasa kwamba nipeni namba jamani. Kwa sasa kwamba anasema aoe hata Esma tumemchoka.
Amua hata Isma.
Tumemchoka Harmonize kwa sababu niko single, niko single.
Yupo single. Yeye ndo kwanza kaingia usingle. Yaani mwaka jana alikuwa hajaamini, wenda alikuwa hajaamini kama kweli yeye na Sara wameachana. Kwa hiyo mwaka huu rasmi ameweza kuona kwamba sasa naona Sara ameshaamua kumove on na mimi acha niamini niwe na mtoto wangu nianze kupoa naye.
Move on. Wanasema kwamba single hiyo vipi? Akati totozi ziko nyingi kweli kweli hapa da.
Alafu anasema upo single. Hajamuona, unajua sio masuala ya kuwa na mwanamke kuoa, kwa mfano kama Harmonize hadi kafunga ndoa kabisa, alafu tena ghafla tu ameachana tu na mke wake, tena awe mwanamke mwingine. Na kumpata mwanamke, ukisema kwamba utangaze nataka mwanamke, watakuja wengi sana, lakini je, mwanamke atakuwa ni sahihi kwako? Ni yule mwanamke unayemtaka mwenye sifa unazotaka wewe? Kwa sababu wanawake ni wengi sana, wazuri wengi sana, lakini unakuwa ni mzuri lakini sifa unazozitaka anakuwa hana. Yaani yuko tofauti, ana roho ya korosho, ndo wale mtoto unakuta mtoto uzuri ameshaunguzwa na maji ya moto. Sasa kwa hiyo ya nini hivyo, inabidi utulie kwanza upate mwanamke ambaye atakuwa anajali, anasema mume wangu ni mtoto anampenda kama anavyojipenda yeye, ndio unaweza kuweka ndani.
Huyu hapa anasema kwamba kodi ya Juma kawaida, kaidaka. Kodi ya Juma kaidaka. Kwa sababu kwamba viungo bora vya chakula. Kwa sababu kwamba kwani mtoto hana mama? Anawaona watu kama hawana akili. Au ndo kusema kwamba siku moja akajichanganya kwenye kutaja muda. Ana maana gani?
Tutaja muda wa nini?
Anasema kwamba kwani mtoto hana mama huyo? Kwamba anawaona watu kama hawana akili vile. Au akasema siku moja kajichanganya kwenye kutaja muda.
Kutaja muda hapo sijaelewa yani.
Sasa kwamba wale wapenzi wa pilau naombeni mnifuate katangaza biashara.
Matangazo hao.
Sasa kwamba pisi kali mnachelewa wapi jamani kuchangamkia fursa kwa bwana shamba. Sijui huyo anamaanisha nini.
Ndio wachangamkie fursa kwa Harmonize.
Okay. Pisi kali mnachelewa wapi kuchangamkia fursa kwa bwana shamba?
Mnachelewa wapi? Harmonize mpaka anatangaza ipo single. Maana yake kufanya sometimes akawa anatangaza kwamba ni maisha ya usingle ili watu mjue kwamba sina mtu sasa hivi.
Ili mwanzo kujipendekeza wadada.
Maombi atumwe, DM yaanze kuhusika.
Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.